Nyundo, Katavi na Saidi mnashtakiwa kwa kosa la kubaka na kumlawiti binti wa Dovya maeneo ya Moscow, mkoa wa Kati. Kweli au sio kweli?
Si kweli. Si kweli kabisa.
Sio kweli.
Nimewauliza tu mara moja.
Au tupokee hiyo sio.
Nimesema nimewauliza tu mara moja, keleleni hapa.
Sasa unatupokea unatuambia.
Haya, sio.
Karani, mlalamikaji amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Mlalamikaji, panda kizimbani.
Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Yombo Dovya Yombo.
Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya koti hii
Na hapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Dovya Yombo Molel.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu juu ya kesi hii?
Ndiyo, inaweza.
Ielezee.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, nilipigiwa simu na mpenzi wangu Nyundo, aliniomba tutoke Moscow na kuelekea mkoa wa Kati tukaenjoy, na mimi nilikubali. Tulifikia apartment tukala, tukaenjoy, tukafurahi. Baada ya hapo walikuja marafiki zake, tukapiga stori pale na wao wakala. Baada ya muda aliniomba tufanye mapenzi. Nikamuuliza tunawezaje kufanya mapenzi mbele ya marafiki zako? Akaniambia hakuna shida, mimi nipo. Basi tukazozana pale kwa muda kweli. Baadaye waliingilia kati marafiki zake na kuanza kunivua nguo, wakafanya mapenzi na mimi kinyume na maumbile, mbele na nyuma, na wakati huo huo wakiwa wananiambia nimuombe msamaha kiongozi wao.
Kwani wewe una miaka mingapi?
Nina miaka 17.
Una miaka 17?
Ndiyo.
Kwa nini umejihusisha na masuala ya mapenzi na umri mdogo namna hiyo?
Sasa Mheshimiwa mtukufu hakimu, hapo udogo unahusianaje?
Sasa uone kwamba ulichofanyiwa ni kitu kibaya eh? Endelea.
Basi ndio hivyo.
Unaweza kuwatambua watu waliokubaka ndani ya mahakama hii?
Ndiyo, ninaweza.
Waonyeshe.
Ni hawa hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kuwatambua watuhumiwa ndani ya mahakama.
Kipenzi changu, umeniambia vyema mahakama kwamba mpango wetu wa kutoka mtaani kwetu Moscow tukaenda zetu mkoa wa Kati ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha tuna enjoy. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kama ni kweli na umeeleza vyema kama tulipofika tulikuwa tukafurahi na tulifikia apartment mahakama na nyumba ya ghorofa fulani. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa nini hujaniambia vyema mahakama kwamba watu wengine ambao wako kulia kwangu si husiki nao na sifahamiani nao, bali walituvamia pamoja na wakatulazimisha tufanye mapenzi wakati mimi turekodi?
Nawezaje kuelezea mahakama uongo kama huo? Kwamba eti tulivamiwa. Tulivamiwa na wakati walipokuja uliwatambulisha kama marafiki zako.
Uliwahi kuwaona kabla ya siku halisi ya tukio?
Hapana.
Unaaminishaje mahakama kwamba yule ni hawa ni marafiki zangu?
Ni marafiki zako kwa sababu walipokuja ulinitambulisha kwao.
Kwamba
ni marafiki zako.
Why? Kwa nini wasio wavamizi?
Wewe mwenyewe si ndio ulionitambulisha kwamba ni marafiki zako?
Uliwahi kuwaona kabla ya siku hiyo?
Hapana.
Nyundo, unapomuuliza maswali yako kwa ukali, unamtisha huyu binti au unafanya nini?
Natakiwa aseme ukweli. Sema ukweli wako.
Muulize taratibu. Na wewe hujapata nafasi ya kuongea. Muulize taratibu, akujibu taratibu. Sio unamfokea. Endelea.
Binti Dovya, haujanijibu. Nahitaji uniambie, uliwahi kuwaona watu hawa kabla ya siku ya tukio?
Hapana, Kuwahi kuwaona.
Kabla ya siku hiyo uliwahi kufanya penzi kinyume na maumbile?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ulijuaje kwamba siku hiyo ulibakwa tena mbele na nyuma kama unavyoeleza?
Kwa sababu ndio kitendo kilichofanyika. Kwa nini sielewi?
Ulijuaje kwamba ile
Nyundo, endelea.
Wewe binti, sema ukweli.
Wewe kaa kimya. Anayeongea ni mmoja na nilishawatahadharisha tangia mwanzo kwamba mnatakiwa muongee mmoja mmoja na sio nyote kwa kumchangia.
Anatakiwa aseme ukweli sasa.
Nyundo, una swali huna swali?
Hajajibu swali langu hata moja. Nahitaji kujua uliwahi kuwaona siku kabla ya ile ambayo ulibakwa? Swali la kwanza. Swali la pili, ulijuaje?
Uliza swali moja moja.
Okay, uliwahi kuwaona?
Hapana.
Ulijua?
We Nyundo.
Nimepaliwa. Nimepaliwa swali maisha yako.
Sihitaji kuzungumza na wewe chochote kwa kitendo ulichonifanyia.
Wewe binti Dovya nyamaza wewe. Wewe nyamaza. Hivi wewe Nyundo, hapo uko wapi?
Mahakamani.
Mbona unaongea kwa hisia za mapenzi namna hiyo?
Oh my God, naona
Wewe.
Muongo sana wewe.
Onekana.
Wewe mbona muongo sana? Sema ukweli.
Katavi wewe.
Nini?
Nani amekuruhusu uongee?
hii kesi inatamiwa.
Anaongopea sasa aseme ukweli.
Nimesema hivi, mnaongea mmoja mmoja na sio wote. Kwa nini mnajitia vigeugeu? Kumbukeni mko mahakamani.
Kwani tumesema tuko mochwari hapa?
Wewe Nyundo wewe.
Mimi huyu hapa.
Umemaliza maswali hujamaliza maswali?
Sijamaliza. Sio unanichanganya kwenye maswali yangu.
Sasa uliza. Na uliza umalize ili wenzio nao wapate kuuliza. Na unapouliza uliza taratibu, usimkaripie ili kumpa vitisho ashindwe kukujibu.
Hivyo unajua kama sisi ndo wateja wako wewe, bila sisi wewe haupo.
Endelea. Endelea, nimesema.
Fanya biashara gani unapakia wateja wewe?
Endelea.
Binti Dovya, kipenzi changu. Baada ya kubaini kwamba umefanya mapenzi kinyume na maumbile mbele na umenyonya, ni nini ulifanya baada ya hapo?
Hamna.
Kama kwamba ulifurahi mchezo, ulienjoy?
Hapana.
Why hukuripoti polisi mahakamani, kwenye vyombo vya sheria, mpaka media zilipoanza kushadadia ndo wakaja kukulazimisha kupandisha mahakamani?
Inaonekana mchongo kabisa.
We Nyundo.
Kwa sababu sikuwa na kwa
Binti Yombo nyamaza. We Nyundo. Kwa nini unapoongea unakuwa una vitu unavifanya ambavyo si sahihi hapa mahakamani?
Mfano,
Ndio utoe wewe mwenyewe huo mfano. Mbona kama hapo unapoongea na unaongea vizuri? Kwa nini unapoongea kuna vitu unavionyesha hapa mahakamani?
Hakimu haelewi, hebu muendelee kumuuliza maswali.
Una maswali mengine?
sasa nikwambia I love you money, I love you so much. Nakupenda sana.
We Nyundo, usilete habari zako za kimalaya hapa. Umetoka kubaka mtoto wako alafu unatuletea habari zako mahakamani hapa.
Majicho zuri
Kaa kimya. Nimesema kaa kimya.
wa mdomo sasa.
Wewe usinizoee. Usinizoee.
I like.
Una swali huna swali?
Oh my gosh.
Una swali huna swali?
Okay. I'm sorry, I must not fucking sina swali la ziada.
Katavi,
Ndio.
una swali kwa mlalamikaji?
Ndio ninalo.
Uliza.
Binti Dovya. Kama ulivyosema hapo awali kwamba wakati wewe unaingia na mpenzi wako mlikuwa kwenye mambo yenu, baada ya hapo sisi tukaja. Sasa mimi nilikuwa na swali moja nataka uniambie. Alo Twitter sisi kwenye kile chumba ambapo mkiwa wewe na mpenzi wako ni nani?
ndo niwaulize nyewe mlifikafikaje?
Wewe umesema kwamba sisi tulikuja.
Ndio mlikuja.
Alokupa taarifa kwamba sisi tumekuja pale ni nani?
Mlifika, niliwaona pale.
Okay, sawa. Ulituona. Hivi hii sura ukiona hii, hebu iangalie vizuri. Kwenye hiyo shughuli ya kubaka mimi nilikuwepo?
Ndio ulikuwepo. Tena wewe ndio ulikuwa nyuma.
Hata hii.
Nyuma yangu.
Sawa.
Kwenye ubakaji hapo kulikuwa kuna video ilishutiwa. Je, mimi uliniona au kuniona?
Ndio, nilikuona.
Mbona ile video ilikuwa inaonyesha watu wawili?
Watatu akiwemo wewe.
Hapana, Mheshimiwa mtukufu hakimu, huo ni uongo kabisa anaosema huyu binti. Mimi kwenye hiyo video ukikaa ukiangalia vizuri mimi simo.
Umepewa nafasi ya kuweza nafasi ya kujitetea. Kenge kweli.
Nyundo.
Oh, sorry.
Kwanza wewe umenikataa wewe.
Hamna mzozano hapa. Una maswali una maswali?
Mbona nipigia nini wakati umenikataa?
Wewe Unaongea na mimi.
Mimi. Sawa.
Maswali unayo hauna?
Ninayo, bado naendelea kumuuliza.
Uliza sasa.
Ah, dogo. Sikia.
Wewe Nyundo wewe.
Takunyonga
Oya, oya.
Nyundo. Wakati unaongea wewe wenzao wote walitulia kimya tu. Kuna mashahidi wamefika?
Ndiyo, Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 1, panda kizimbani.
Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Happiness Simon Moyo.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii Ni ukweli.
ni ukweli. Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Happiness Simon Moyo.
Unaweza ukaielezea mahakama ni nini unafahamu juu ya kesi hii?
Ndiyo, naweza.
Ielezee.
Mimi ni dada yake na binti Dovya. Mdogo wangu Dovya alinipigia simu kwa sababu sikuwa karibu, akaniomba tuonane, nikaenda nikaonana naye, akaniambia dada, shemeji yako ambao ni mpenzi wake yeye amempigia simu akamuomba watoke mtaa wa Bosco kuelekea mkoa wa Kati kwenda kuenjoy. Nilimkubalia, lakini pia sikukubali tu kimdomo, pia nilimpigia shemeji yangu ambao ni mpenzi wake na mdogo wangu, akaniambia ni kweli kabisa wana mpango wa kwenda mkoa wa Kati kwenda kuenjoy. Tuliendelea kuwasiliana hadi walipofika mkoa wa Kati. Mpaka walipofikia kwenye apartment walikuwa wameenda kupumzika. Nilikuwa nikiwapata, tulikuwa tunapigiana video call tukiendelea kuwasiliana. Lakini baada ya muda niliwapigia tena simu. Nilimpigia mdogo wangu simu nikawa simpati. Nikajaribu mara ya kwanza nilihisi ni mtandao. Mara ya pili nikajaribu pia nilihisi ni mtandao. Mara ya tatu nikasema ngoja nimpigie shemeji yangu. Kumpigia shemeji naye hakupatikana. Nikaendelea kupiga simu hakupatikana. Basi niliamua kukaa kimya kwa sababu sikuwa na njia nyingine yoyote ya kuweza kuwajulia hali kwamba wanaendeleaje au nini kimewapata. Niliendelea kukaa na wasiwasi kwa muda, nikiwa katika mitandao ya kijamii, nikiwa na peruse kuangalia taarifa mbalimbali za kijamii. Nilikutana na taarifa ya mdogo wangu kwamba niliangalia video ile kwa umakini, niligundua kwamba ni mdogo wangu Dovya. Ile video ilikuwa ikimuhusu kwamba shemeji yangu pamoja na marafiki zake wengine walikuwa wakimfanyia kitendo cha udhalilishaji. Mdogo wangu akiwa anafanyiwa vitendo vya kikatili, wakiwa wamemuingilia mbele, wamemuingilia nyuma, mpaka mdomoni. Iliniumiza sana, lakini sikuwa na jinsi ya kufanya kwa sababu video ile tayari ilikuwa imeshatupwa kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, tupo hapa mahakamani, tunaomba mahakama itusaidie juu ya hilo.
Je, unaweza kuwatambua watuhumiwa wao ndani ya hii koti?
Naweza.
Nitaachaje kuwatambua hawa makatili wakubwa walioshindikana? Ni hawa hapa. Ni nyie.
Basi basi basi.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu ameweza kuwatambua watuhumiwa ndani ya hii koti.
Nyundo, Katavi na Saidi.
Ndio.
Mna maswali yoyote kwa shahidi?
Sasa tunakosaje maswali?
Yapo.
Hatuwezi kukosa maswali.
Nimesema, nimeuliza swali mjibu tu swali, ndio au hapana?
Ndio.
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 Sawa. Sasa hapo mwezi kuuliza maswali nyote watatu. Natakuwa muulize maswali mmoja baada ya mwingine. Tumeelewana?
Sawa.
Haya.
Nyundo, anza kuuliza. Nyundo, Katavi na Saidi.
Ndio.
Mna maswali yoyote kwa shahidi?
Sasa tunakosaje maswali?
Yapo.
Hatuwezi kukosa maswali.
Nimesema, nimeuliza swali mjibu tu swali, ndio au hapana?
Ndio.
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 Sawa. Sasa hapo mwezi kuuliza maswali nyote watatu. Natakuwa muulize maswali mmoja baada ya mwingine. Tumeelewana?
Sawa.
Haya.
Nyundo, anza kuuliza.
Hai.
Hii hawa.
Vipi? Shemeji yangu kipenzi.
We unikome. Shemeji yako nani?
Umeeleza vyema mahakama kama mimi ni shemeji yako na tulikuwa tukiwasiliana mpaka video call. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Ah, yes. Ah, shemeji. Nikiambia nikuulize swali, wakati tukimtendea kitendo ulichokitaja kama kitendo cha kiudhalilishaji na cha kinyama kwa mdogo wako, ndani ya kile chumba wewe ulikuwemo?
Sikuwemo.
Vizuri. Nikiambia mahakama tukufu kwamba kwenye ile video yule mtu sio mimi, bali imehaririwa kutoka kwenye kompyuta na wataalamu wa kuhariri wameedit na kuweka sura yangu pale, nitakuwa naiambia ukweli mahakama?
Wadio, yani kivipi wewe ukiwa kama nani? Haibu hauna.
Yaani nasema kwamba maeditor waliedit video na
Editor which?
Sikiliza basi.
Na kusikilize nini?
Wewe
unanijibu unaniuliza.
Sio kweli.
Nakuuliza.
Nyundo, taratibu. Nimeshakwambia sitaki umuulize mtu swali kwa ukali.
Ni wakupiga.
Unamtisha au? Unamtisha?
Huyo ni wakupiga kwa sababu anaelewa.
Nauliza kwamba mimi unayesema nilikuwa kwenye ile video sikuwepo, kama alivyoeleza mdogo wako wakati ambao wewe haukuwepo hapa. Amekiri mdogo wako kwamba mimi sikuwa kwenye ile video na watu waliowaona mimi sikuwepo kabisa, hajanitaja. Wewe unakuja kueleza mahakama kwamba mimi nilihusika. Tukiambia mahakama kwamba wewe ndio uliyehusika kuwatuma wabakaji kwa mdogo wako, kweli au sio kweli?
Si kweli. Eti sikuwepo kwenye ile video mdogo wako. Ukome.
Mdogo wako ameeleza leo mahakama kwamba ile video ilihaririwa, bali mtu aliyekuwepo pale sio mimi, na niliteka nikaondolewa pale, ndio watu waliokuja kumteka wakamfanya kitendo hicho. Wewe unaniambiaje mahakama kwamba mimi nilishiriki na wakati ukuwepo ndani ya chumba?
Naiambia mahakama kwamba wewe ulishiriki.
Kwa sababu zipi?
Ndio unavyofumba mahakama macho. Mheshimiwa, hawa ni wabakaji wawekwe ndani.
Naomba ipe mahakama sababu ni nini kinakufanya uthibitishe?
Nimesema sitaki ufoke. Uliza swali bila kufoka. Na we shahidi, unapouliza swali ujibu swali, na sio hoja na sio nini. Endelea Nyundo.
Iambie mahakama ni kitu gani kinakufanya uamini kwamba mimi nilihusika katika vile vitendo nje ya ile video?
Kwa sababu niliwasiliana na wewe ukaniambia unaenda na mdogo wangu kuenjoy mkoa wa Kati.
Ndio mara ya kwanza mimi kuondoka na mdogo wako?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza kuwasiliana na wewe video call nikiwa na mdogo wako?
Hapana.
Why kipindi hiki ndio kusema nilimtendea kitendo hiki?
Kwa sababu nilikuwa siwapati. Baada ya masaa machache nakuja kuona video mtandaoni mkimfanyia mdogo wangu vitendo vya kikatili.
Kwa hiyo hoja yako ni ipi? Kutopatikana kwenye simu, mdogo wako kubakwa, au mimi kushiriki kwenye hiyo video ya ubakaji?
Hoja yangu ni wewe kutopatikana, mdogo wangu kufanyia vitendo vya kikatili. Mahakama isimamie haki juu ya hili.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu ameeleza kwina kabisa kwamba anaweka mimi sikushiriki, ila tu wasiwasi wake ni mimi kutopatikana kwenye simu, kitendo ambacho sio kazi yangu mimi
We ukome.
Wewe shahidi.
Sijamaanisha hivyo. Katili mkubwa wewe.
Wewe nani amekuruhusu kutukana?
Are you crazy?
Samahani.
Ameaminisha mahakama kuwa sikuhusika kwenye kitendo, bali alikuwa na mashaka baada ya mimi kutopatikana kwenye simu, vitu ambavyo vya kawaida kwenye mtandao ya simu unaweza ukawa usiwe wana, lakini simu inaweza kutumika pia.
Wewe
Sina swali la ziada kwa shahidi Mheshimiwa Hakimu.
umemaliza?
Nimemaliza Mheshimiwa Hakimu.
Ndio.
Una swali lolote kwa shahidi?
Ndio. Ninalo.
Uliza.
Ah, we binti, hivi mimi unanijua?
Wewe sio wewe binti, huyo ni shahidi.
Samahani katisha.
Nimekuuliza hivi, una swali lolote kwa shahidi?
Sasa ndio maana nimemuuliza na
Wewe umemuita wewe binti, wewe shahidi au shahidi, una moja mbili tatu.
sawa. Sawa.
Endelea.
Mimi kwenye hiyo kesi simo. Mhusika mkuu anajulikana. Mimi hapa nakuja kufanya nini?
Mi kwenye hiyo kesi simo. Aibu hauna.
Aibu.
Katili makatili wakubwa.
Yaani inadhihirisha kabisa wazi kwamba mimi nasingiziwa.
Wewe ulikuwemo.
Kwani sisemekana ukweli? Kwa sababu hata mtu mwenyewe hatutambui wewe unaongea hapo kama nani.
Nilikuona
Wewe Katavi,
Eh? Mimi
nimesema kitu gani? Unapouliza swali peaneni gepu baina yako wewe na yule mteja wangu. Sio wewe unaongea na yule naye anaongea. Nani atakayesikiliza atakayemsikiliza mwenzie? Una swali huna swali? Una swali huna swali?
sina swali kwa sababu mtu mwenyewe simuelewi.
Una swali au huna swali?
Sina swali.
Kaa kimya. Saidi, una swali kwa shahidi?
Ndiyo lipo.
Uliza.
Kwa huo sawa, unaweza nikawa mbakaji wa mdogo wako?
kwa uhenza handsome gani ulionao? Tena wewe ndo nyamaza. Ulikuwa ukimlazimishia kabisa mdogo wangu kumwekea uume wako mdomoni.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, sina swali lingine.
Wewe dini gani?
Rasta tangazo la imani duniani.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Ndiyo mimi Rasta Robert Kalamaji napakuwa
Taja majina yako matatu. Na hapa kuwa maneno utakayosema ndani ya koti hii
maneno nitasema ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ja, nisaidie.
Ja nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Rasta Robert Kalamaji.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unakifahamu juu ya kesi hii?
Ndiyo.
Ielezee mahakama.
Mimi ndichoona kweli ambao ni fundi sana. Ni fundi hatari sana, ndiogopa. Na mimi ndiogopa. Ndichoona ndiogopa au mafundi sana.
Endelea.
Hapo hapo naishia hapo, sina cha kuongea mheshimiwa.
Wewe Rasi. Kwa hiyo hapo ndo umejielezea au ndo umeieleza mahakama?
Nimeongea ndichoona mimi
Ulichoona kutoka wapi?
kutoka kwenye video.
Hiyo video uliiona wapi?
Kwa sababu nilikuwa getini wakati hao wanaingia kwenda apartment.
Wewe mbona ueleweki?
Nilikuwa chini ya chumba cha yani TV inaonyesha video ambayo mtu alikuwa anatembea kwenye katika eneo la apartment.
Wewe usijitoe ufahamu.
Naongea ukweli mheshimiwa.
Eleza mahakama kile unachokijua.
Naongea ukweli mheshimiwa.
Eleza sasa.
Ile video inaonyesha ukweli na mimi nilichoona pale au amba fundi kweli. Nakwambia ukweli mheshimiwa. Na mimi ndiogopa, sina la kuongea lingine mheshimiwa.
Umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza.
Endelea.
Mimi nikishasema hivyo kama nilivyosema, hamna lingine.
Unaweza kuwatambua watuhumiwa wao ndani ya hii?
Wewe anaweza akawatambua vipi wakati huko kuongea kwenyewe haeleweki ameongea kitu gani? Hana ushahidi wowote aliouongelea hapa. Anawatambuaje hawa watu? Shuka kizimbani hapa. Kuna siku nyingine utafungwa. Shauri yako. Nyundo, Katavi pamoja na Saidi, Kutokana na maelezo ya kutoka kwa mlalamikaji pamoja na video iliyoletwa hapa mahakamani, mahakama inawaamuru kwenda jela kifungo cha maisha, na hii itakuwa ni fundisho kwa yeyote atakayefanya kitendo kama hichi mlichokifanya nyinyi.